Kama kuna jambo la busara ambalo kwa umelifanya ni kuchagua Habari Clouds wakati huu, na kama ilivyokuwa nimekuahidi kwamba nitakaporejea tuwe sote katika Uchumi Zone. Hapa panaitwa Uchumi Zone na mimi ni Harris Kapiga. Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Lameck Nchemba amesema kuwa serikali itaendelea kubuni sera zitakazochangia kupunguza makali ya maisha na kuimarisha uchumi, ikiwa ni hatua za kupambana na athari za Uviko 19 na vita baina ya Urusi na Ukraine. Taarifa kutoka Washington DC, Asia Matona anaisimulia kwako.
Dr. Nchemba ameyasema hayo mjini Washington DC, Marekani, baada ya kikao cha mawaziri wa fedha na magavana wa Benki Kuu kutoka kundi la kwanza la nchi za Afrika ambazo ni wanachama wa Benki ya Dunia na Shirika la Fedha la Kimataifa IMF. Amesema kuwa sera hizo zitalenga kuimarisha sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi pamoja na kudhibiti mfumuko wa bei za bidhaa zinazotokana na mzozo unaoendelea kati ya Urusi na Ukraine uliosababisha bei za mafuta ya kula na baadhi ya vyakula na mazao kama ngano kupanda bei kupindukia.
Tulikuwa tunaangalia hatua za kuchukua ili kupunguza makali ya madhara yaliyotokana na janga la COVID na madhara ambayo yanajitokeza kutokana na mgogoro wa Urusi na Ukraine. Maeneo hasa hasa ambayo tunayaangalia ni namna gani tutafanya bei za bidhaa hasa zinazotumika na wananchi ziwe affordable, ziwe wawe wanaweza kuzimudu.
Katika hatua nyingine, Dr. Mwigulu ameitaka CITI Bank kuharakisha mchakato wa kuifanyia Tanzania tathmini ya uwezo wake wa kukopa na kurejesha mikopo credit rating ili iweze kuyafikia masoko ya kimataifa yanayotoa mikopo kwa gharama nafuu.
Na tumekubaliana kwamba timu zetu za wataalamu, Wizara ya Fedha, Benki Kuu, pamoja na wenyewe Citibank, pamoja na credit raters ambao wao Citibank wanafanya kama washauri, waweze kuenda haraka haraka ili kuweza kuhakikisha kwamba ikiwezekana tunapomaliza mwaka wa fedha huu hatua hiyo iwe imekamilika.
Kwa upande wa Zanzibar vile vile tumekutana mara pili na wenzetu hawa wa benki hii ya Japan pamoja na wenzetu hawa wanaotoka Canada, ambao tumezungumza mambo mbalimbali ikiwemo jinsi gani tutaweza kushirikiana nao katika miradi ambayo lengo lake kubwa itakuwa ni kuwa na uendelevu, maanake miradi ambayo itakuwa ni endelevu ikiwemo miradi hii ya uchumi wa bluu.
Na Tume ya Sayansi na Teknolojia COSTECH leo imeadhimisha siku ya ubunifu duniani kwa kuratibu mafunzo maalumu kwa wajasiriamali na wabunifu wa sekta za uzalishaji wa bidhaa mbalimbali kutumia mifumo ya teknolojia kunadi bidhaa hizo ili ziwafikie wateja wengi na kwa haraka zaidi.
Hawa wanakuwa ni wanachama wa vikundi ambavyo vinafanya biashara au shughuli zinazofanana, ambao kuna wenye makampuni na kuna ambao ni hawana makampuni. Kwa hiyo kupitia vikundi vile, tume inawapelekea msaada wa teknolojia, bidhaa zao bunifu ziweze kufikia watu wengi zaidi, lakini pia cluster hizi au kuungana ubunifu ndio mahala ambako sahihi ambako utawapata watu kwenye wengi kwa wakati mmoja.
Hii program ambayo tumekuwa tukiendesha imeweza kumchukua kila mtu, yani haikumwacha policy maker, lakini haikuwaacha watafiti wala na innovator, imeweza kuwachukua kwa pamoja. Tunaweza kusema kwa Kiingereza na inclusive ubunifu.
Tumejifunza zaidi kutanuka kwenye mambo ya kimtandao, kuingia kwenye kufanya biashara za kimtandao ili kuweza kuwapata wateja wengi kupitia mitandao mbalimbali ambayo tutafanya nao biashara.
Mafunzo ya mwaka huu yametolewa kwa ushirikiano na Chuo Kikuu Ardhi chini ya kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka huu inayosema ubunifu ni ajira.
Kwa kweli ubunifu ni ajira. Mimi la ziada sinalo, utapelekwa viwanjani muda sio mrefu, alafu pia habari itakamilika siku hii ya leo. Asante.